Twĩgĩtete wega gũtigĩrĩra nĩ twanina nyota waku na nĩkĩo tũrakũrehera tabarĩra mwaki mwaki iria nĩ hamwe na ũmenyo na wonjoria, nyihia hwaĩ, Urban Gospel, itherũkĩro rĩa kĩgoco, Kĩgoco Live, nginyo cia mũtũrĩre, Wendo Wednesday, ngurumo-inĩ cia ũgoci, TBT Thursday, ngurunga ya irathimo, Akorino Friday, kwĩnogora, riri wa kiumia, kwarĩra kiumia, gĩthima kĩa Akorino gatagatĩ kaingĩ nyingĩ, ciĩriko twetereire cihe, tũkũihũrĩre. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ndũkerira.
O mũthenya wa mwambĩrĩrio gũkũ gwa TLTV.
Ciĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, nyitanĩra na niĩ John Karu na tũgĩkũrehera tabarĩra njerũ biũ ya ũgĩ kũrĩa tũrĩrung'aga maingĩ megiĩ gĩthomo,
Karanja Kafish na wonjoria, wĩtĩkio,
ũgima wa mwĩrĩ
na ũteti na mangĩ maingĩ.
Nyitanĩra na ithuĩ haha mĩtambo-inĩ ĩno ya
TLTV, gũkũ nĩ mũciĩ.
Wĩ mwonjoria, mũini, mũhunjia kana wĩna ndũmĩrĩri o yothe ũngĩenda ĩkinyĩre mũingĩ, rĩu TLTV nĩ tũrakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene tũtume ndũgũ tũtirithanie, biacara yaku ĩmenyeke, nyĩmbo ciaku cimenyeke, kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ng'ongo nginya ng'ongo, ona kana ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre arĩa marongoreirio. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra thimũ namba 0791 914 607, 0791 914 607, kana kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook TLTV. Gũkũ nĩkuo tũracangararithia njata yaku.
No matter how educated you are, no matter how rich you are, if you do not have the gift of discipline, then you are a danger to society. Today, I am asking you, young men and women, be disciplined that you may be a good global citizen.
TL Television Twang'aa.
Ĩno nĩ tabarĩra ya Menya Kĩrĩa Ũtoĩ mũthenya wa Monday. Ngwĩraga cemanagia haha tũgoka tũgathoma na tũkamenya kĩrĩa tũtoĩ, na niĩ nĩ ndakwĩrĩire atĩ ndĩgũcaragĩria ageni a mĩthemba yo yothe. Ũngĩririkana mũthenya wa Monday nĩ twarĩ na mũndũ ũngĩ haha watwĩraga ũrĩa Jesu etagwo na ũrĩa Ngai etagwo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, na rĩu ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia ruga, mwĩrori ũgũtwĩtĩkĩra tũkwaria Gĩthweri. Niko na mgeni na ni daktari, koguo ũmũthĩ tunataka kusoma mambo ya afya na tujue ni nini hasa hiyo ambayo hatujui na bado inatusumbua. Ndio sababu siku ya leo nimekuja na daktari hapa. Nataka atusalimie kwanza, tuambie majina yako, tuelezee wewe ni daktari kutoka wapi, mambo kama hayo, jieleze. Yes. Tutumia microphone.
Kwa majina naitwa Dr. Collins. Mimi natoka tu hii Nakuru. Tunafanya na hospitali ya kampuni ya Hospital Specialist. Tunapatikana tu Nakuru town. Tuko na branches mingi sana, lakini kuna namba tu ile kupiga unatupata na hii Nakuru.
Mko allocated wapi hasa? Mtu anaweza kuja hospitali zenu ama moja unaweza mwambilia akikuja mahali fulani utapata?
Ndio maana kwambia tuko na branches mingi. Tuko na namba yetu tu yenye ukipiga unatupata tu. Na inapatikana tu Nakuru town. CBD.
Unaweza peana hiyo namba ndio producer wetu atuwekee pale ili mtazamaji wetu aweze kuipata. Unaweza isoma tunapoendelea.
Namba yetu ni, kuna namba mbili. Namba Ya kwanza ni 07 2234 2441.
Rudia.
07 22 34 2441.
Aha.
Ya pili ni
Producer, I think umeshika hiyo. Aya, ya pili. Aya, urudie ya kwanza.
22 07 22 34 2441.
Thank you. Haya, ulikuwa unasema ya pili.
Ya pili ni 07 24 881 455.
Again.
07 24 881 455.
Thank you. Siku ya leo nimekuita.
Okay.
Sisi hapa tunakuja kusaidia watazamaji wetu wa TLTV.
Okay.
Na katika hii show tunaitaga kwa Kikuyu tunaiita Menya Kĩrĩa Ũtoĩ, kwa Kiswahili ni jua Kenya haujui.
Oh.
Umeelewa?
Ah.
Ujue Kenya haujui, Ujui Kenya haujui.
Haujui.
So leo nataka ujulishe watazamaji wa TLTV kwa sababu wewe ni daktari. Saa tunataka wajue mambo kuhusiana na afya ya mili yao. But wewe kama daktari umeniambia ungependa sana sana, magonjwa ndio ni mengi, but ungependa tusome ama tujue about arthritis.
Exactly.
So ningependa uelezee mtazamaji, umwelezee arthritis ni nini before sasa tuanze kuichambua na kujua inatokaga wapi, inaletagwa na nini. But hebu mwelezee arthritis ni ugonjwa gani?
Okay. So najua hii arthritis nimeamua kuongelea juu watu wengi sana hapa nje, sana sana wazee wanakuwa affected, lakini sasa hawajui shida ni nini.
Ina affect wazee?
Mostly ina affect kila mtu, lakini mostly huwa ina affect wazee. Unapata mtu anakuja anakuambia, anaweza kuwa anakuambia mgonjwa venye anasikia, lakini sasa ajui shida yake nini. Unajipata anapata na anameza tu madawa, lakini ajui anameza dawa kwa juu ya nini. So arthritis ni ugonjwa yenye ina affect joints na viungo vyake na
Joint, mahali popote kuna joint.
Joints, hata joints za mikono huku, bora tu kwa joints. So inafanya joints huwa inafura, unapata mtu mikono zake zimefura mpaka zinafanya mpaka joints za mtu za mwili inaganda. Sana.
Joint ni mikono, mahali popote tu pana joint.
Magoti, Pana joints. Ina affect hapo.
Inashika mikono. Mikono inashika wapi exactly?
Kwa joints.
Joint.
Joints huku hivi. So unapata kama mtu anaweza pata mkono kama hii imeaffectiwa, so imefura tu, lakini hajui nini ndio imefanya ikafura.
So hiyo ndio arthritis.
Arthritis.
Arthritis ni ugonjwa wa joint.
Ina affect joints.
Viuno.
Joints.
So
Inafanya joints hiyo inafura. Inavimba, exactly.
So si lazima ni lazima ifure ama inaweza uma na haifuri, ukwe uko na ugonjwa huo na hujui, ama ni lazima ifure?
Na haifuri. So Sio lazima ifure, inaweza fanya mtu anasikia tu mkono tu imeganda tu. So anakuja tunamdiagnose, si tunajua ni arthritis. So unaweza pata mtu hapa nje, unaweza kuwa anapata mkono yake tu inaganda, magoti unaona magoti nafura hivyo hivyo, na ajui shida ni nini. So inafaa anakuja hospitali anajieleza, ndio tunajua sasa hiyo shida ni. Lakini most of the people tunapata ni arthritis ndio ako nayo, lakini yeye mwenyewe hakuwa anajua. Inakuwa hivyo.
Mtazamaji wangu, nafikiri leo umejua. Nilikuwa nataka kwanza ujue arthritis ni nini. Ni ugonjwa wa viuno, huku joint, magoti, mahali popote pana joint, hiyo ndio inaitagwa arthritis.
Arthritis, exactly.
Hii arthritis, daktari, inaletwa na nini?
So arthritis inaletwa na vitu mingi sana. So kuna watu wenye lifestyle ya mtu, aging ndio vitu sasa alafu kuna vitu yenye mtu akuwa anafanya kama kusimama sana, so unapata ana apply pressure kwa hiyo joints. So mtu kama mtu anasimama sana, unapata ina affect hiyo ma joints. Sasa inafaa joints inakuwa ya affected, ndio maana inaleta hiyo arthritis.
So arthritis inaletwa, okay, kitu cha kwanza umesema unaweza kama unafanya kazi ya kusimama.
Inategemea- Ni vitu mingi. Miaka. Kazi mingi, Kazi mingi sana, kazi mingi yenye nafanya inakuwa na pressure mingi. So ukipata mtu anasimama hivi sana sana ina affect hapo kwa magoti. Unapata kazi yenye anafanya sasa uzito mingi inaingia kwa joints, so inashindwa ya nini
So tunapofanya kazi, tunafaa tunafanya kazi kwa sababu ya kujaribu kusaidia jointi zetu. Unafaa unapumzika kiasi unapofanya kazi, kama ni ya kusimama, unatafuta time yako kiasi ya kuketi.
So ndio nakwambia hivyo. So inafaa usifanye hata kazi mzito sana, inafaa unatenga masaa kidogo yenye unapumzika so that joints ikuwe ina contract na relax hivyo, ndo sasa isi apply a lot of pressure to the joints yani, ndo isipata ka infection hapo kwa joints.
Hiyo ni ya kwanza. Nini ingine inaleta arthritis?
Aging.
Age. Like miaka ngapi?
Yani wazee sana sana, sina ndo nimekuambia wazee wengi.
Wa umri wa miaka ngapi? That is
Around 45 50 kuendelea. So unapata nini yao, joints yao yani amefanya kazi mingi, zinaenda mpaka zinachoka. So kunajua for example, kwa magoti hapa kuna fluid, so hiyo fluid inaenda ikiisha. So unapata time imeisha, magoti na inakutana hivi. So the moment nakutana
Fluid ni nini? Hebu jaribu kwa hiyo unajua kuna mama pale anatuangalia, ujaribu kumwelezea fluid ni nini, aelewe ni nini, ili wakati amefika huku kwa huo umri anajua niliambiwa, nilisikia kitu inaitwa fluid inaisha. Hiyo ni nini hasa? Ukijaribu kuelezea kwa
Yani kwa njia rahisi, yani kuna hapa kwa joints kuna vitu kama mafuta hivi yenye inafanya inashikanisha hapo kwa joints. Hiyo ndo fluid, yani vitu kama mafuta mafuta hivi. So hiyo the more mtu ana grow, ndo the more nini hiyo Inaisha.
Inaisha.
So the moment sasa imeisha, unapata magoti nakutana. So so unapata
Okay, hii mafuta ni kama tuseme like kama grease.
Grease, hiyo sasa. Grease sasa.
So ndio inasaidia hii joint
Inasaidia kwa joints, ku move vizuri sana.
Kumove vizuri, smoothly like.
So ikiisha Ikutane, unaona mtu anapata uchungu sana time kama amesimama ama amekaa, akitaka akaa kuna sauti inatoka hivi.
So ikiisha, ikutane.
So kumaanisha hiyo fluid
So ni mifupa sasa zimekutana.
Imekutana, so kuna infection yenye itakuja hapo polepole. So napata hapo sasa mtu anaanza
Kwa sababu ya vile sasa anaenda ni mifupa haina Grease.
mafupa, inajiguza sasa, friction. Ndio hiyo sasa unapata sasa mtu magoti imefura, lakini ajui nini ndio ilifanya magoti ifure. So yeye ajui hiyo grease imeisha sasa kwa magoti. So ndio inafaa anakuja, kuna supplements yafaa na meza ya calcium hivyo ya kusaidia kurudisha hiyo grease pole pole.
Oh, inarudisha.
Yani hiyo supplement yani kuna calcium ndani yenye inafaa inarudisha tu hiyo nini pole pole.
So si kusema ati ikiisha hautapata ingine ya kurudi, wewe umekaa hivyo. So kuna dawa.
Kuna dawa yenye inatibia ile mtu akimanage tu vizuri inaisha, lakini sasa unajua most of the people anameza dawa like kama siku 5, maybe hiyo dawa sio dosage yake sio siku 5. Akiona amekuwa vizuri anawacha hapo, lakini sasa hiyo dawa inafaa unamaliza kabisa. Kama daktari amekwambia meza siku 30, mwezi moja, inafaa unamaliza, si ati umeze kama siku 5 na uachie hapo. Ni kitu inafaa unameza kabisa mpaka hiyo nini ishe, mpaka hiyo dosage ishe.
Haya, sasa arthritis umetuambia inaletagwa na vitu nyingi. Tumejua kitu cha kwanza ni kufanya kazi ya kusimama sana, so joints zinachoka.
Zinachoka.
Cha pili umetuambia ni age.
Age.
Kuna kitu kingine?
Ziko mingi inapita hata 100, ni vitu
Hebu tuelezee kama 10 at least, zile major.
Sasa kuna kama hawa sports, yani watu hawa wa sports sana. So unapata kama hii kazi yao yenye wanafanya, kama for example athletes, so the more anakimbia, sasa inategemea, so hiyo ni
The more ile mafuta inaisha.
The more sasa akianza kukimbia baada ako fresh, lakini sasa the more anafanya hiyo kazi, ndo the more sasa risk ya kupata arthritis inaenda juu. Ndo unaona mostly watu kama wakimbiaji, aki nini, kama ameretire, unaona anapata hiyo infection ya miguu. Sasa yani tukieleza tueleze mpaka kesho yani, lakini haiwezi isha. So yani vitu mingi tu yani.
Aya, mtazamaji, kwa wale ambao mumeingia mkapata show leo, tunaongea Kiswahili.
Lifestyle ya mtu.
Tuko na daktari ameniambia unaitwa Daktari Collins.
Collins.
Tuko na Dr. Collins hapa Na Dr. Collins leo anatufunza ama tunajua kuhusu ugonjwa wa arthritis.
Exactly.
Na labda hata wewe hapo kwa TLTV unaweza enda pale kwa page yetu ya Facebook, unauliza swali lako kuhusiana na ugonjwa wa arthritis. Labda ni mtu uliona ama kuna mtu wenyu ama wewe mwenyewe bado unaweza kuwa na ugonjwa huo. Ukituuliza swali tutakujibu, kwa sababu daktari yako hapa leo. Leo hatuna Biblia, leo tuna masomo ya afya, tunasoma kuhusu ugonjwa wa arthritis. Daktari, arthritis ikiwa mwili, like nimegonjeka arthritis, kuna magonjwa zingine tunasikiaga ukiwa na hii ugonjwa inakosi ugonjwa ingine kukuja. Arthritis ukiwa nayo, kuna magonjwa zingine inakujaga nayo. Inaweza, okay, inaweza cause wewe kuwa na ugonjwa mwingine.
Sasa ndio nakwambia, ndio nimesema unapata mtu akiwa na arthritis anasikia kuganda. Anaganda kabisa, so ina affect nerves pia, inafanya inakuja ina affect nerves. Alafu kuna type ya arthritis ina affect mgongo. So unapata mtu kama amesimama hivi ama anainama hivi, anasikia mgongo sasa. Hiyo pia bado.
Hiyo bado ni arthritis.
Ina affect mgongo sasa. Kuna hiyo type ya arthritis yenye ina affect mtu mgongo.
Inaenda na spinal cord ama bado iko kwa joint hapa kwa kiuno?
Ina affect hiyo spinal cord yani sasa ya mgongo.
Kwa sababu bado spine bado iko na joint.
Yani mtu akiwa na arthritis, kuna type ya arthritis huwa ina affect mgongo yani. So mtu akifanya kazi ile anainama hivyo hivyo, so unapata hiyo spinal cord yake inakuwa affected. Inakuwa hivyo.
So Unaweza kuwa unaumwa na mgongo, wewe unafikiria ni mgongo, but Ni arthritis imeleta ile kuumwa kwa mgongo.
Ni mgongo. So unapata kama wamama, mtu anakuja tu anasema naumia mgongo, nipei dawa ya uchungu. Anadhani ni kawaida tu, kumbe kitu unajua sasa dawa ya uchungu haimalizi hiyo shida. Hiyo tu inaimaliza tu uchungu kidogo.
Ni painkiller, that is.
Painkiller, exactly. So hiyo kazi yake ikiisha, unajua kuna masaa yenye hiyo nini inafanya.
Pain.
So ikifika mahali fulani kazi yake inaisha, so unapata ni uchungu tena inarudi. Sasa ni kitu ile inareoka, so inafaa kabisa unaimanage vizuri.
So atatengenezwa sasa. Okay, wakati anapokuja kutibiwa, anatibiwa arthritis kwanza ama anatibiwa mgongo? Mnatibu aje?
So sasa umeona
Kwa sababu kiini cha yeye kuumwa Na mgongo Ni arthritis.
Si mgongo. ni arthritis. So tutadeal kwanza na hiyo arthritis. So umeona kama tumedeal na hiyo arthritis, automatically hiyo mgongo itaisha peke yake. So kuna supplement yenye atapewa, yenye anatumia, hiyo mgongo yenyewe itaisha pole pole. Exactly.
Na mtu anaweza kuwa na arthritis na haumwi na magoti, haumwi na, okay, joint haziumwi. Kuna type ya arthritis ambayo haipitagi kwa joint.
Ziko arthritis mingi. Kuna ile inaitwa gout, rheumatoid arthritis. Kuna ile inaitwa spondyloid arthritis yenye ina affect sasa hiyo mgongo sasa. Hiyo sasa ziko mingi. Kuna yenye inaitwa gout sasa.
So unaweza kuwa naumwa na mgongo, but joint huku kwa mikono na magoti haziumi.
Uko sawa, uko sawa.
So ikuwe ni bado niko na ugonjwa wa mgongo, hii bado ikuwe ni arthritis.
Arthritis, exactly. Na sio kila mahali kwa mgongo ndio unaweza pata uko na arthritis. Kuna ingine ni baridi, sio nini, sio arthritis sasa. Mostly arthritis huwa inaaffectiwa hapa hivi, ina affect hapa chini.
Lakini mgongo inakuumia hapa, kwa kiuno.
hapo chini, Kwa kiuno Hapo chini, hapo.
katikati. So baridi inaletaka arthritis?
Kuna watu wenye wakikaa sana na baridi huwa ina affect sasa hiyo spinal cord sasa yenye nimekwambia, so ndio ina result
Na huku kwa magoti, miguu?
Ndio nakwambia, hiyo ni inakwanga tu arthritis hiyo. Lakini pia unaweza pata kuna mtu mwenye ako na nini, ulcers. Ndio, hiyo pia inaweza kuwa hiyo ina affecting pia magoti hiyo nini. So yani kuna hiyo nini, hiyo grease yenye nimekwambia, mtu akiwa na nini, ulcer sana, hiyo acid ikiwa mingi sana, unapata Inakula hiyo nini, inakula hiyo grease sasa inamaliza, so unapata mtu anapata tena pia arthritis sasa unapata ina
Inateremka kwa magoti. So kuna uwezekano wa wewe kuwa na ugonjwa wa ulcers it cause arthritis.
Exactly. Kuna watu yani, si watu wote.
Oh, kuna baadhi ya watu kama hao.
So that mtu akirealize mapema, anatibiwa tu, inakontroliwa hiyo acidity, inakontroliwa kwa mwili.
Haya, sasa huwa mnatibu aje arthritis? Sasa tuelezee tiba. Sasa tumejua magonjwa ni nyingi, tuelezee sasa tiba.
So arthritis, kuna dawa yake yenye unatumia arthritis. Dawa ya arthritis huwa inatumika kwa mwezi moja. Dawa yenye unameza mwezi moja. So itabidi unatumia, kuna supplements yenye utatumia. Unajua sasa huwa ina affect joints na ina affect mifupa. So na mifupa itabidi unatumia supplement yenye inaitwa calcium supplement. Na kuna yenye inaitwa joint guard. So unatumia hizo mbili plus kuna dawa yenye inaitwa antihistamines. So utameza pia hiyo kwa masiku kadhaa na ya uchungu, so that ukimanage tu hiyo dawa vizuri ufikishe hiyo siku 30, na alafu kuna sindano moja mtu anadungwa moja tu, so that mtu akimanage hizo madawa vizuri anapata ako sawa tu. So anaanza kuregain vizuri vizuri tu. So hata hiyo dawa ukimeza in 3 weeks mtu anakuwa anasikia ako sawa, lakini kitu ya maana kumaliza hiyo dose. Mtu yafaa amalize dose. Exactly.
Umesema dose yake inakunywa, mtu anakunywa kwa mwezi mmoja.
Mwezi moja, mwezi moja. Exactly.
So kuna mtu ananiuliza hapa ati mtu anaweza pona arthritis?
Na nakwambia mtu akimanage vizuri, mtu anakuwa ana recover vizuri. So that ndo nakwambia hiyo supplement inasaidia kurudisha hiyo grease yenye imekuwa affected.
Aha. Haya, umesikia Mr. Michael, mtu anaweza pona mradi ukipewa dawa ufuatilie Ifanye nini?
Umalize.
Iishe.
Najua watu wengi sana wanaogopa dawa, na hiyo ndio shida sasa. Watu wengi wanaogopa kumaliza dawa, na hapo ndio mtu unapata sasa haiwezi isha. Ama anameza, ama anachukua kidogo kidogo, ukiona asa, kuna watu huwezi laumu hao, maybe ana pesa ya kutosha. So unapata mtu anachukua half dose, akimaliza half dose asikia ako sawa, anaamua anawachia hapo.
So hii grease tulisema uliita fluoride. Uliita nini?
Tunaita tu fluid yani.
Fluid.
Fluid tu.
Ah, ikiisha nikunywe dawa itarudi.
Hiyo supplement, ukitumia hiyo supplement. Calcium supplement Ya mwezi moja.
Ya mwezi moja. Haya.
Na tu moja moja kila siku.
After one month nikikunywa na nifuatilie kulingana na vile daktari ameniagiza, iishe, itarudi sasa ya kunipeleka. Unajua inaweza kuwa tunaweza ya sema ni kama vile si ni dosi nimekunywa ndio imeirejesha. Itaenda for how long tena iishe, ama sasa niko sawa?
Hapana, itakuwa imerecover hivyo sasa.
Oh, itakuwa imerecover.
Itakuwa imerecover hizo yenye ilikuwa imepotea sasa hivyo tu.
Oh, imerecover sasa ya kudumu.
Alafu sasa Kuna venye tutakushauri ukuwa unaishi sasa, si hata utakuwa unaendelea tuna hiyo nini. Sasa hapo ndo lifestyle sasa. Vitu umekuwa unafanya itabidi tumebadilisha kidogo so that venye ulikuwa unafanya tena isirudi. Inakuwa hivyo.
Ah, kuna mtu mwingine ananiuliza aje, unaweza jua aje uko na arthritis?
So kitu yenye mtu anaweza jua aje ako na arthritis, unaweza pata mostly ndio ile nakwambia, unaweza pata mtu anaumwa na magoti. Magoti sasa ndio wewe inajulikana, ama unapata magoti imefura, ama unasikia mwili anasikia kuganda.
Ni magoti tu, joint hii ya mguu?
Ama huku, ama mtu kunapata mtu akikanyaga chini anasikia uchungu, kitu sharp hivi. Akikanyaga hivi anapata vitu sharp, kitu sharp inamdunga huko chini. So pia hii ni another form of arthritis.
So unapoenda unasikia uchungu.
Unasikia ni kama kuna sindano imekudunga hivi na chini.
Na ukiangalia hauna mwiba imekudunga.
Hakuna, ni sawa tu.
So bado hiyo ni sign ya kuwa unafaa uende hospitali uangaliwe.
Ucheck, kuwa diagnosed, Uangaliwe sasa.
Ah, Madam Lea, nafikiri umeshika hiyo. Ah, kuna mtu mwingine ananiuliza hii ugonjwa inashikaga watoto?
Na nasema huwa inashika
Watoto wadogo.
Si rare, ni very rare.
Unajua like
Very rare.
Kwa watoto.
Very rare. Lakini inashika watu wote.
Oho. Kwa watoto ni very rare. Ah, unaweza kuna vile mtu ukipata, ama sasa tuseme Umepatikana na arthritis, kuna chakula ambazo unafaa kula like special kama magonjwa zingine? Kuna special diet ambayo unaambia mtu aende atumie, ama kuna chakula mnamwambiaga usitumie?
Hapo sasa inategemea. Umeona mostly kama mtu mwenye anakuanga na kiungulio, yani ulcers. So huyo ndio kuna tutamshauri asitumie dawa nini, chakula fulani. Juu sasa the more hiyo anatumia ile chakula ile inafanya nakuwa na kiungulio, sasa acid tena inakuwa inakuja inamuaffect. Lakini sana sana chakula na nashauri watu wao kuwa wanatumia ni ile dhufu, si mnaita Supu hiyo.
Supu.
So unajua sasa supu ile iko na kama kwa mfupa hiyo, so iko hiyo supu hiyo, hiyo mfupa iko na calcium. So hiyo bado mtu akikunywa hiyo supu inasaidia bado kurecover hiyo nini nini kwa njia ingine bado inasaidia kurecover hiyo nini ile ilikuwa imekuwa lost.
So na kwa kuavoid, kuna vile mtu anaweza fanya ukurage chakula ambazo, okay, sijagonjeka, tuseme hivyo, sijagonjeka, lakini nataka nimejua hiyo ugonjwa inatokaga, inakujaga kwa magoti, joint, hivyo mambo kama hizo. So na umesema supu inasaidia kuongeza.
Kinasaidia. Inasaidia.
So hata kabla sijagonjeka, unaweza nicommend ama okay, unaweza ambia watu ni vizuri watu kuzoea kukunywa supu. Unajua watu wengi hawapendi supu.
Inafaa mtu anakuwa anatumia supu sana sana.
Chakula ingine ambayo iko na calcium kama sina supu?
sasa, Ya, mafupa tu, yani mtu akikula kwa mfano nyama, watu wasikuwa nakataa sana ati mtu ameenda kwa mfano kwa butchery, ngikatiwa nini, mafupa, analalamika.
Oh, unasema
Hapana, hapana, ni mzuri tu, inakuwa mzuri sana
So ni vizuri ukinunua kanyama unasema hata uniangushie Uniangushie kamfupa kidogo, ndio ile at least ile nyama ukipika, kuna hiyo supu inabakigi huko.
Nikaongezeka mfupa kidogo. Inakuwa mzuri Inakuwa mzuri sana.
So tuzoee kukula nyama ambayo iko na mifupa jameni. Si ukienda unaambia na unawekea mfupa kubwa aje? Mfupa ndio ya maana sana, inasaidia jointi zako. Daktari amesema ni vizuri kutumia nyama na mifupa. So kitu yeyote tu ambayo imetoka kwa mifupa ndio iko Hakuna
Inakuwa mzuri sana. Sana, ile ya ng'ombe sana sana hiyo inakuwa mzuri.
Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Ya mbuzi ni kama percentage iko kidogo chini hapo.
Yeah.
Ya mbuzi.
Haileti kama ile ya ng'ombe.
Oho. Okay. Ngoja tuangalie vile watu wanasema hapa. Kuna mtu anasema aje? Na huu ugonjwa unapogonjeka unaweza ua?
Hapana. Sio rahisi, hapana.
Haya, inaweza kufanya kilema, kiwete?
Nakwambia mostly kama sina, nakwambia kuna hata pia kama mtu amepata injury ya joints, so unapata hiyo nini inakuwa affected sana mpaka hata mtu anashindwa kutembea. Lakini tena kama sio injury, mostly tu hata athletes unapata mtu amekuwa nini, lakini kutembea inakuwa kabisa shida. Exactly.
Haya, unaweza paralyze? Inaweza kufanya
Yani, si ndo nakwambia we, si ndo nakwambia ina affect joints na nerves.
Stroke ni arthritis? Stroke.
Inakwanga inategemea sasa. Huwa hiyo huwa ina affect sasa part moja ya mwili. Stroke ni different thing kidogo na arthritis. So ndo nakwambia hiyo nini huwa inafanya mtu anaganda, so ina affect joints na nerves, na nerves inakuwa kama umewekelea pressure mingi sana, unapata mtu ameganda.
Mtazamaji, naomba tupate dakika 2 ama 3 za break. Baadaye tutarudi na daktari sehemu ingine ya mwisho atuelezee vile tutafanya ili kuavoid kupatana hizi magonjwa. Na ukumbuke leo tunasoma na tunajua Kenya hatujui, ndio tunauliza daktari.
Ndio atuambie, kwa sababu yeye alisoma na anajua. Thengio mwiroreri wa TLTV gũkũ ngwĩrie ĩno gwa TLTV ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Collins, na tũrathoma ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo arthritis. Andũ maugaga nĩ mũrimũ wa heho, arĩa angĩ makauga anga ũrehagwo nĩ heho, arĩa angĩ makauga anga ũrehagwo nĩ nyama. Type icio ciothe rĩ, nĩcio rĩu ndĩrenda ndagĩtarĩ, tondũ nĩ twacokereria, atũtarĩrie. Daktari, nataka sasa utuelezee, ingawa kuna mtu ameniuliza unaweza jizuia aje kupatwa na arthritis, lakini before tufike hapo, nataka sasa tujiulize ama utuambie hizi umetuambia type za arthritis ni nyingi.
Exactly.
Ni kama ngapi hivi?
Nakwambia.
Umetaja, hebu tumia mic. Umetaja ukasema kuna ingine inaletwa na kusimama sana, kuenda baridi hivyo. Hizi type, alafu kuna vile kuna mahali ulitaja ukasema kuna gout, kuna aina ngapi za arthritis?
Oh, aina za arthritis ni kama nne tano hivi. So ni yenye nilikuwa nakwambia kuna yenye inaitwa gout, kuna ile ina affect hiyo mgongo. Kuna
Gout bado inashika magoti?
Sasa hiyo ni accumulation ya gout sasa ni ile hiyo fluid kuisha kwa magoti, hiyo ndo gout sasa. Accumulation of hiyo nini sasa. Sasa kuna ile inaitwa rheumatoid Kuna ile inaitwa rheumatoid arthritis.
Microphone.
Kuna ile gout sasa hiyo, alafu kuna ile ina affect mgongo.
Rheumatoid ni gani?
Rheumatoid arthritis ni ile kufura sasa kwa joints. Hiyo ndio inaitwa rheumatoid arthritis.
So unaweza kuwa na arthritis na ufuri?
Sasa ndio type sasa, kuna ile ina affect sasa. Hiyo ndio types sasa.
Aya, ni gani mbaya sana kwa zote?
Ile ambayo tuseme
Ile mnasemaga nyinyi kama madaktari, this more worse. Sasa huu ni mgonjwa.
Unajua
Ama zote bado zinaweza affect?
Zote tu ni the same tu, lakini sasa ile ina affect mgongo sana, hiyo ya mgongo hiyo inakwanga mbaya sana. So juu inafanya mtu hata hawezi amka, hawezi nini hivyo.
So inaweza kufanya kiwete hiyo.
Hiyo inakufanya tunalala tu kwa kitanda.
Unaweza jizuiaje?
Unajua kujizuia kwa nini? Kama nini yako sasa unakuwa kama obesity yani. Una manage weight yako sasa. Mtu ana manage weight yake, lifestyle venye anafaa kuishi, kazi ana manage tu hivyo, anakaa vizuri hivyo, lifestyle.
So weight bado inaweza kuleta arthritis?
So nakwambia mtu akuwa na obesity,
Microphone.
Akuwa na obesity, mtu ana apply pressure kwa joints zake za magoti, na nakwambia mostly huwa ina affect magoti. So mtu akiwa amesimama hivi, weight yote inakuja kwa magoti. Exactly.
So mtu hiyo ni kitu cha kwanza kwa ule ambaye alikuwa ameuliza unaweza jizuia aje. Ni kuzuia kunona sana. Unaona sasa kama mimi na daktari, ni vigumu sana nafikiri tupate arthritis kwa sababu mili bado, lakini so weight.
Manage your weight.
Unajua kuna mtu ambaye okay, kunaona ndio kuwa na weight nyingi ama inaendagaje?
Hapana. Obesity, yani mtu amenona kushinda yani venye inafaa kuwe. Yani amepita, yani obesity,
Okay, kulingana na daktari, mtu anafaa kuwa na weight ya kilo ngapi?
Unajua Si hata ya kilo ngapi, nategemea pia mwili yako venye iko yani.
O nguvu. Ya kubeba.
Sasa yani Kuna miaka yani anakuwa na nguvu mingi kushinda na yenye mwili inafaa ikue. Kuna kama kuna miaka fulani yenye inafaa ukuwe na a certain weight. Na kuna sasa nafaa sasa obesity inatokea kama umekuwa na weight mingi kushinda hiyo range inafaa ikue.
Yenye inaweza Yenye inaweza kubeba.
Sasa ile inashindwa kubeba, mwili inashindwa kubeba hiyo weight sasa.
So wewe mwenyewe, kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa ni mzito yeye mwenyewe kwa mwili yake.
Yani mwili inafaa inashinda, mwili inashindwa kubeba hiyo uzito yake sasa. Ninatoa obesity. Ni mzito sana.
Hiyo ni kitu moja. Leo umesikia?
Umesikia kuwa na mwili ni vizuri, okay, kuna ile age, lakini kuna mahali unafika unafaa upunguze weight yako ukifika miaka kama ngapi?
Na si kupunguza weight. Yani nafaa tu mtu anachunga yani venye anakula, yani chakula yenye anakula yani. Alafu exercise sana, mtu anafanya exercise. Anapata tu mwili na maintain ya weight yake tu vizuri.
Kukaa chini sana inaweza sababisha mtu kuwa na arthritis.
So mgongo sasa.
Kukaa chini.
Mgongo sasa inakuwa affected. Unaweza pata watu wenye wanafanya sana sana kwa maofisi, mtu anapata ako na shida ya mgongo sana, analalamika mgongo. Juu sasa hiyo spinal cord imekuwa nini? Inakuwa compressed sana, exactly.
Kukaa chini.
Kukaa chini sana pia.
So unafaa bado, hiyo ni njia moja bado ya kujizuia kupata arthritis.
So Yani unatafuta tu time ya kutembea tembea kidogo, mwili relief your pressure, yani ile ina nini, inakuwa hivyo exactly.
unapoketi Haya, hiyo ni type moja na umetuambia njia ya kuizuia. Kuna type hiyo ingine?
Kama so maana hata kama nishaongelea hata maana sasa kama ile ya magoti, mtu yani nafana yani kama kazi yenye anafanya kutembea tembea tu, mostly ni exercise. Alafu sasa inafaa mtu akula ile chakula ile mtu anakula, inafaa aone tuseme tu balanced diet. So juu kuna chakula ile mtu anakula, napata anakula chakula yenye chakula anakula inamuongezea weight sana, so inamrudisha. Ama ile anatafuta chakula ile iko balanced diet, ama kuna chakula ile inaleta acidity, so bado inafanya tu anakula inakula hiyo fluid ina nini, so lifestyle tu,
So bado unafaa ujizuie kukula chakula ziko na acid. Kuna mtu hajui, kwa sababu hapa tunakujaga kujua. Kuna mtu hajui type gani za chakula ama za kukunywa, za matunda hivyo zinakuwa na acid.
So hapo kwa acidity sasa, chakula mingi sana iko na acid, lakini sasa hiyo mtu mwenye anafanya hivyo na mwenye anakuanga na ulcers. So mtu mwenye anakuanga na ulcers, kuna chakula ile haifaa kule, kwa mfano kama maragwe, sukuma, matunda mingi sana kama machungwa tu kuna acid la inakuanga naye.
Machungwa.
So kama
Daktari, tulikuwa hapa kwa chakula. Umetuambia unapopika chakula yoyote tu ambayo iko na acid, chakula ya acid umetuambia sana sana ni maharagwe.
Maharagwe.
Maharagwe zote.
Kuna ile maharagwe ile haina acid, sijui inaitwaje. Yellow bean ama
Yellow beans, hiyo ndio haina.
Hiyo haina.
So hizi zingine zote. Maharagwe ukipika ni ukichemusha ama ni ukikaranga?
Ukikaanga.
Ukikaanga.
So,
Unaichongea carrots.
Ama uweke tu full ndani. So hiyo carrot na absorb hiyo acid kwa hiyo chakula.
Unaweza weka ndimu?
Ndimu bado sasa iko na hiyo acidity na
Oh. Kulikuwa nasikia kila kitu ina ndimu inauaga. So ndimu
Unajua sasa ulcers ni vinonda kwa tumbo. So unapata hiyo mandimu, hiyo machungwa iko na kitu inaitwa citric acid ndani. So unapata ikipata kinonda kwa tumbo inachuna, ndo maana unapata mtu ana
Aya, mtu akiwa na ulcers, umetuambia inaweza cause arthritis.
Exactly.
Kwa sababu ya hiyo acid.
Acid
Aya, hiyo ni ulcers bado inaweza cause shida ya arthritis ya mgongo. Au so hakuna vile unaweza kuwa uko na ulcers na bado ikuletee shida ya mgongo.
Hapana, sasa itategemea tena pia anafanya nini. Unajua tu kuingia kwa ulcers na tupee mambo mingi sana.
Oh, aha. So asante, tunaenda tukisoma tukijua, tumejua leo ndio njia moja ya kujizuia bado ndio usipate arthritis. Ulcers bado huwa ina cause, daktari ametuambia huwa ina cause arthritis kwa sababu ya acidity inakula ile tuliambiwa ni mafuta zenye ziko kwa joint. Ni nini sasa tutafanya ili sisi wenyewe tuweze kutengeneza chakula ambacho Umetuambia kando na kukula maharagwe, kando na kukula nini hizo ambazo ziko na acid, na inaweza amua sitawahi kula hizo. Ni nini ingine ninaweza kuwa ninakula na isiniletee ulcers, nini, arthritis? Kuna ile gout ulikuwa umesema, gout bado inaletwa na
Hiyo ni type of arthritis. So hiyo nini kuisha.
No. Oh, ikiisha.
kwa hiyo,
Ikiisha ndio sasa inaitagwa gout.
Sasa gout sasa hiyo nini imeisha hiyo.
Already ishaisha.
Isha, sasa unapata nini, napata na tu hapo.
So kuna mtu mnapeaga dawa inakataa kurudi?
Nini inakataa? So umeona arthritis nategemea, unajua sasa ndio nakwambia kuna stage yenye unapata mtu anakuja tunakuja kumpima. So maana mtu akinini early ijulikana ako na arthritis mapema, ina nini inawezaisha. Lakini sasa huku katika kama imetoka hiyo stage 1, huku kwingine tuna control, lakini utakuwa unaona nini effects kama venye umekuwa una feel sahi. Ni hivyo.
Okay, unafaa ukisikia uko nayo, the earliest unaweza kuja upimwe na ipone ni
Inaisha kabisa, nanielewa? Yaani the early, ukukuja mapema.
Inajifichaga?
Si ndo nakwambia.
Inajificha, ninaweza, unajua, naweza labda kuwa niligonjeka na sijui, nikuje kujua nikiwa nimechelewa.
So maana kitu yenye unafanya, unakuja tunafanya MRI scanning. Ndio tunajua sasa iko stage gani.
So nikisikia tu ni kama, ama nikifikiria ni kama niko nayo.
Unakuja tu unafanyia check up.
Aha. Sasa mimi nitakuachilia na wacha niambie mtazamaji wetu wa TLTV siku ya leo tumesoma na tumejua kenye hatujui. Kile haukuwa unajua kuhusu arthritis leo umejua. Tulikuwa na Daktari Collins. Nataka sasa atuambie labda yeye anaweza kuja kwako akutibu, ama unaweza mpata wapi, unaweza mfikia aje ili mkae chini akuelezee, anaweza akupeleke kwao kwa mahospitali zao. Hebu elezea watu.
Penye tunapatikana. So
Na wewe unaweza patikana wewe. Ngoja nyinyi wewe.
Sasa mimi mwenyewe napatikana Nakuru Kiti, Kiti, Along Nakuru Nyahururu Highway.
Kiti.
So kwa mimi nambari yangu, unajua tuko wengi na wote tutakusaidia to the same. Kwa namba yangu ni ile ya 0724881455. Unapiga tu wakati wote 24 hours, hiyo namba iko on. Si watu mahospitali yetu yote.
Rudia namba polepole.
07 24 881 455.
07
24 881 455. So sisi tunapatikana tu 24 masaa yote tu.
Mtu akikupigia atapata msaada.
Anapata msaada vizuri sana. Na yenye ina favor kila mtu. Sisi hatukwangi na ati, oh, huyu akikuja hivi hivi, hapana. Kila mtu anasaidika to the same.
Sitakuuliza kama mnalipishaga pesa mingi 'cause umeniambia ni kulingana na stage yenye iko ndio Inakupeaga utatumia matibabu ya kiasi gani na dawa gani.
Inakuanga tofauti.
Kuna magonjwa mengine muna deal nayo?
Ni tuko na hospitali kubwa, so tunatibu almost everything.
Mnatibu. Oho. Okay. Daktari Collins si daktari wa arthritis, ni daktari wa magonjwa zingine zote, na ukienda kwa hospitalini amekwambia hata ukiwa na ugonjwa mwingine wowote Bado utapata msaada.
unakuja tunasaidika.
Asante sana daktari, tumeshukuru sana.
Asante.
Nitakuita siku ingine. Leo tumesoma about arthritis. So nitakuita siku ingine, unaweza kuja utuambie sasa about ulcers na magonjwa zingine.
Tutakuja kuangalia next time, Exactly.
Yes. Tunaweza kuja tukae chini tuongelelee about ulcers siku na muda Mungu akitupea, tutashukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa DC Mwangi, nayo tabarĩra nĩ ĩrĩa ngwĩraga nĩ yamenya kĩrĩa ũtoĩ. Ũmũthĩ nĩ twathoma na nĩ njũĩ nĩ wateithĩka na he kaũndũ ũtaroĩ na rĩu nĩ wamenya. Mũthĩ mũtungatĩri Ndũng'ũ tũtirĩ nake, na apology Na mũndũ ũrĩa ũngĩ nake wĩtagwo Mũgo, mũndũ Mũgo, niĩ ndĩmwĩtaga Mũgo, mũndũ Mũgo, mũhunjia na mũheani wa kĩrĩra wa kanitha wa Seventh Day. Othe mũtirĩ ũkire ũmũthĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ nake nĩ akĩheire ndagĩtarĩ ũmũthĩ. So until Monday tũcemanie haha mathaa na ihinda o ta rĩu tũgĩka tabarĩra ĩngĩ ya Menya Kĩrĩa Ũtoĩ. Ngwĩraga ũnyumage thutha, ndũrĩ hĩndĩ tũgacemania gũkũ gwa TLTV na ũinũke ũtarĩ kaũndũ ũmenyete, tondũ niĩ ngũmathagĩra ngakũrehera nĩgetha ngũmenyithie kĩrĩa ũtoĩ. Reke njuge ũhoro handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Michael, director wakwa na producer wakwa wĩtagwo Lea. Ngai wa muoyo aromũrathima akũige. Tũcemanie haha mũthenya wa Friday kĩgoco hwaĩ-inĩ.